Na atupe nguvu kubwa ya kumtumikia ndani ya Ramadhani. Al-ikhwa, miongoni mwa kazi ambazo Muislamu atazifanya kwa wingi na anatakiwa kuzikithirisha kuzifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni dua. Anatakiwa Muislamu kuomba sana dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini ni muhimu kuomba dua nyingi katika Ramadhani? Kwa sababu Ramadhani ndiyo kipindi ambacho yanatengenezeka vizuri, yanakuwa mazuri mahusiano kati ya Muislamu na Mola wake. Tasluhu al-alaqa baina al-abdi wa baina rabbih subhanahu wa ta'ala. Uhusiano unarudi kuwa mzuri kati yako Muislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano katika miezi 11 kati ya wanadamu wote na kati ya Waislamu kwa umoja wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, mahusiano huharibika. Al-alaqatu allati baina Allah wa baina al-ibadi amma wa baina al-muslimina khassa inma takunu fasida. Mahusiano huharibika miezi ile 11 isiyokuwa Ramadhani. Wa kullukum taarifuna hadha, nyote mnajua namna ilivyo mbaya hali ya uhusiano kati ya watu na Mola wao katika miezi mingine. Kwa nini mahusiano yanaharibika katika miezi isiyokuwa Ramadhani? Wengi wetu tunakutwa na Mwenyezi Mungu maeneo ambayo hataki tuwepo. Katika miezi isiyokuwa Ramadhani tunakoswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu tunazotakiwa kuwepo. Uhusiano hauwi mzuri kabisa, kwa sababu uhusiano kati yako na Allah unajengwa kwa mambo mawili tu. Uhusiano mzuri kati yako na Mola wako, ujenzi wake ni mambo mawili tu, nayo hutamkwa hivi: fi'lu ma yambaghi wa tarku ma la yambaghi. Uhusiano kati yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala unajengeka vizuri kwa kufanya yanayotakiwa. Yale yanayotakiwa ufanye, ukifanya ndiyo unatengeneza alaka nzuri na Allah. Wa tarku ma la yambaghi, na kuacha yasiyotakiwa. Ukiwa unawacha yasiyotakiwa, hapo ndipo unapojenga vizuri uhusiano mzuri kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo hiki miezi 11 isiyokuwa Ramadhani kinaharibika sana. Ndugu Waislamu, nyinyi huwa mnawashuhudia watoto wa kike, wengine watu wazima, wanawake hawataki kuvaa nguo zinazotakiwa katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Wanawake kana kwamba wamewafikiana dunia nzima, illa alqalil minhunna, kana kwamba wamewafikiana waende uchi miezi isiyokuwa Ramadhani. Lakini wallahi katika Ramadhani mpaka wasiokuwa Waislamu na wao baada ya kuona Waislamu wamekuwa na hali nzuri, na wasiokuwa na Islamu wanawaiga Waislamu katika kuvaa vizuri. Na mwanamke akijistiri akavaa vizuri, basi jamii kubwa ya Kiislamu inakaa vizuri. Msingi wa uharibifu wa mahusiano kati yetu na Mola wetu ni mwanamke akianza kuharibika. Ndiyo maana Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imamu Nawawi aliwahi kusema, la khaira fi nisai wala ghina anhunna, hakuna kheri kwa wanawake. Wanawake hawana kheri, lakini haiwezekani kuwaepuka. Kheri hawana, lakini kuwakosa haiwezekani, lazima wawepo hivyo hivyo hata kama hawana kheri. Ni maneno ya Imamu Nawawi. Lakini kwa maneno hayo, hebu mrejee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye alisema wazi, laula nisau la ubida Allaha haqqa ibadatihi, laula nisa la ubida Allahu haqqa alibada. Lau kama kwenye hii dunia wanawake wasingekuwepo, wakabaki wanamume watupu, hali ingekuwa ni hivyo, Angeabudiwa Mwenyezi Mungu sawa sawa, Allah ingeabudiwa inavyostahiki kuabudiwa. Na haya ni mambo mnayajua ndugu Waislamu. Pana mtu anaamka asubuhi, toka wakati wa alfajiri haijasaliwa, anaanza kupita mabarabarani, anakwenda akirudi, vipindi vya sala vinampita hasali, humo atatukana na kutukanwa, ataiba na kuibiwa, atapiga na kupigana. Kishindo hicho ni kwa sababu nyuma yake kuna mtoto wa kike. Yuko nyuma mtoto wa kike, ndiyo vita yote hiyo, ili akaridhishwe huyo mtoto wa kike, iwe ataridhishwa kwa halali au ataridhishwa kwa haramu. Lakini vishindo vyenu wote wanamume, kwa kuwa nyuma yenu kuna watoto wa kike wapo. Ndo maana Mtume akasema, laula nisau la ubidallahu haqqa ibadati, kama si wanawake kuwepo Allah ingeliabudiwa vizuri sana. Na kwa bahati mbaya wamepotea sana wale wanawake wanaofanana na Sayyida Fatima radhiyallahu ta'ala anha, wanawake walio sawasawa na mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Fatima az-Zahra. Sasa wamekuwa wanawake hao mpaka uwatafute kwa tochi, na hiyo tochi iwe na betri mpya, ndo unaweza kumuona angalau mmoja wao. Fatima alikuwaje? Wakati Sayyidina Ali mumewe anapotoka nyumbani anakwenda kuwatafutia riziki yao, Fatima alikuwa akimwambia mume wake, ya Aliyu ittaqillaha fina, ewe Ali, unatoka kututafutia riziki yetu, hebu mche Mungu kwa ajili yetu sisi. Ittaqillaha fina, kamche Mungu kwa sababu ya usalama wetu hapa. La tatiana illa min rizqil halali, ukirudi nyumbani usituletee isipokuwa riziki ya halali. Fa inna nastati'u hararata aljui fi dunya wala nutiku hararata an-nari yawm alqiyama. Ali, tuna uwezo wa kuvumilia joto la njaa hapa duniani, tukikaa na njaa tutastahimili joto hilo, lakini hatuwezi kuvumilia moto wa jahannam siku ya Kiyama. Mtume amesema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila kijinyama kilichoota mwilini, umekula chakula halafu mwili ukapata nyama ukanenepa, lakini kutokana na chakula cha haramu, nyama hiyo itakwenda punguzwa na moto wa jahannam siku ya Kiyama, itapunguziwa motoni. Wako wapi wanawake hao? Ndio tuliposema kwamba miezi 11 alaka yetu na Mwenyezi Mungu sio nzuri, hatuna mahusiano mazuri. Zimebaki siku chache za kutengeneza mahusiano mazuri na Allah, na moja wapo kati ya jambo kubwa sana ushughulike nalo katika mwezi wa Ramadhani ni kutenga muda upate vikao mara nyingi kadri inavyowezekana, uwe unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani mara kwa mara uombe dua ya shida zako. Khutba yangu ya leo, haja yangu ni kuwakumbusheni Waislamu wenzangu kuhusiana na habari inaitwa dua. Leo tukumbushaneni kidogo kuhusu dua. Ndugu Waislamu, kuomba dua ni ibada, bali maneno fasaha sana, kuomba dua ndiyo ubongo wa ibada. Yaani kama ibada utaipa sura na picha ya mwanadamu, mwanadamu atakuwa nacho kichwa, na ili mambo yaende, binadamu anatakiwa kuwa na ubongo. Ubongo ukiwa haupo mwanadamu atakufa. Ubongo ukiharibika mwanadamu ataharibikiwa. Sasa kuomba dua ndiyo ubongo wa ibada. Qala an-nabiyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume amesema ad-duau mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Wayakulu alayhi salatu wassalam, ad-duau silahul mu'mini, dua ndiyo silaha ya Muislamu. Ukiwa kwenye hii dunia ujue uko vitani na mapambano ni makubwa sana. We unatafuta dunia yako, unatafuta akhira yako, unatafuta uzima wako na riziki yako, ni vita kubwa sana hiyo. Na aliye vitani anahitaji silaha, na silaha iwe nzuri ya maana. Muislamu hana silaha yoyote, ndugu zangu Waislamu. Silaha yetu ni dua, ndio alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhtartu hadha almawdhu' almubarak, nimeichagua maudhui hii kwa sababu mimi najua na nyinyi mnajua Kama Waislamu wengi hawana maarifa ya kutosha kwenye hili jambo liitwalo dua. Waislamu wengi hawajui dua ni nini. Dua inaombwaje? Dua zinaombwa wakati gani? Dua zinaombwa masiku gani? Dua zinaombwa Muislamu akiwa na hali gani? Dua ni jambo, jua ni fani, ni jambo la kusomea, hasa Muislamu akasoma namna nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipozijua kanuni za dua, usipojua hali zinazotakiwa uwe nazo wakati wa kuomba dua, usipozijua sharti za kuomba dua, fa wallahi alazim, utaomba dua kuanzia una umri wa ujana mpaka utaingia kaburini, hakuna dua yako moja iliyojibiwa. Utaomba dua na dua zako Allah hazitaki. Na ukitizama fikra hii na istimbati kama hii, utakuja kuona masala ni kweli. Dua nyingi zinaombwa na waombaji ndiyo sisi, lakini duauna la yurfa walau mithqali janahi ba'udhi. Zile dua haziinuliwi popote, zinakuwa ni dua zimetoka vinywani mwetu na tunarudishiwa wenyewe. Dua ni fani. Ndugu Waislamu, dua tunamuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu, na kwa kuwa hatuna pa kukimbilia isipokuwa kwake. Humu pana watu mafundi mno kuwaomba binadamu wenzao. Kuna mtu anajua sana kukuomba haja yake, na akija anayo balagha nzuri, kwa kweli huwezi kumnyima, ataleta balagha ya kutosha. Yaani akija huna vya kumrudisha namna alivyofundi wa kukuomba, lakini hana ujuzi hata mdogo wa kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na hajui kwamba hata huyo anayekuomba kwa balagha ya kutosha naye pia hawezi kukupa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaridhia. Ndugu Waislamu, lazima yapatikane maarifa ya kuomba dua. Awalan, nataka tujue ndugu Waislamu, tujue inna Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmuhu muqaddimun ala alwaqa'i. Elimu ya Mwenyezi Mungu Mola wetu inayatangulia matukio. Matukio yanachelewa, elimu ya Mungu inatangulia. Hapa nakusudia hivi, mambo yetu yote yajayo kuanzia sasa Allah anayajua kabla hayajatokea. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu sio kama sisi. Sisi hatujui jambo mpaka litokee, lakini Allah anajua kabla halijatokea. Kwa sababu gani? Yeye ndiyo mtendaji, inna Allaha huwal fa'ilul mukhtari. Yeye ndiyo anayefanya, yeye ndiyo anayepanga. Kwa hiyo matukio yote anayajua kabla hayajatokea. Na miongoni mwa anayoyajua kabla hayajatokea ni hizo dua zako unataka kumuomba. Hivi sasa Allah anajua we leo unataka uombe nini kabla hujaomba. Mwenyezi Mungu anajua kesho utamuomba nini kabla hujamuomba. Anajua mpaka dua zako za mwisho unapokufa utaomba kitu gani. Yote Mwenyezi Mungu anajua. Ikiwa Allah anazijua mpaka dua zetu, tunataka tuombe nini? Kumbe kazi yetu nini tena kuomba? Kwa nini tuombe na hali ya kuwa yeye anajua haja zetu bila siye kumwambia? Tunamuomba kwa sababu gani? Waislamu watukufu, tunamuomba Allah kwa sababu tatu. Nahnu nad'u Allah subhanahu wa ta'ala li thalathati asbabi. Dua tunaomba tukainua mikono kwa Allah kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, innama huwa wahidun min awamirihi. Kumuomba Mwenyezi Mungu dua ni miongoni mwa amri zake. Tunaomba dua kutekeleza amri yake. Amesema kwenye Qur'an Karim, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amesema Mola wenu niombeni na mimi nitawajibu. Ameamrisha kumuomba. Kwa hivyo tunainua mikono kumuomba kwa ajili ya kutekeleza amri yake. Tusipomuomba dua tutakuwa tumevunja amri yake na atatukasirikia. Man lam yas'alillaha yaghdhab alayhi, asiyemuomba Mwenyezi Mungu dua, Mungu anamkasirikia, na sisi hatuziwezi hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kwanza ya kuomba dua ni kutekeleza amri yake. Asababu thani, ikraru ad-du'fi wal-madhalla wal-maskana wal-ubudiyya baina yadayhi subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili ya dua ni kukiri kushindwa, kukiri unyonge na udhalili na udhaifu tulionao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoomba dua, maana yake umekiri kuwa we huwezi, Ukiomba dua umekiri mbele ya Allah we ni mnyonge. Ukiomba dua umekiri mbele ya Allah we ni dhaifu, bali we ni dhalili. Kitendo cha kukiri hivyo ni sababu ya pili ya kuomba dua. Sababu ya tatu ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama niloisema mwanzo, Allah asipoombwa ana tabia ya kuchukia, na sisi hatuwezi hasira zake. Ingekuwa si sababu hizi tatu, kwanza katuamrisha, na pili tunakiri unyonge wetu, na la tatu tunaogopa hasira zake, kulikuwa hakuna sababu ya dua, kwa kuwa haja zetu anazijua hata kama si hatujamuomba. Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu dua. Ndugu Waislamu, kuomba dua ndo kuna kuwaje? Kuomba dua ndiyo tunafanyaje? Kuombana wanadamu, kitendo cha kumuomba mwanadamu mwenzio katika meza ya sheria kumegawanyika sehemu tatu. Kuna wakati kuomba ni haramu kabisa. Kuna kipindi kumuomba binadamu mwenzio kunakuwa haramu itlaka. Pia kuna kipindi kumuomba mtu au watu kunakuwa ni wajibu, lazima sasa uombe, na usipoomba utapata dhambi. Kuna kipindi chengine kuwaomba watu kunakuwa ni baina alharami walhalal, yani mubaha, inakuwa ni jambo la ruhusa. Wa kullu ma ubiha lana ala sawa tarkuhu wa fi'luhu ala istiwa. Kuna wakati haramu kumuomba mtu, kuna wakati ni wajibu umuombe mtu, na kuna wakati ni ruhusa umuombe mtu. Na mwana mkubwa mmoja anasema, la tasalanna bunai adama hajatan was'alillaha alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunai adama hina tas'aluhu yaghdhabu. Usikiombe sana kimwanadamu shida zako, usipende kuelekeza mara nyingi shida zako kwa kiumbe. Peleka shida zako kwa Allah ambaye milango yake haifungwi. Allah anakasirika ukiacha kumuomba, lakini mwanadamu ukizidi kumuomba atakasirika. Ukimuomba sana Allah ndo furaha yake, lakini mtu ukizidisha kumuomba ndo hasira yake, mara anakukasirikia. Tuombe vipi dua ya ikhwa? Leo khutba yangu ni dua, tunatakiwa tumuombe Mungu dua. Tuombe vipi? Katika khutba hii kuna mambo mawili nataka yajulikane. Kuna vitu vinaitwa dawai al-ijaba, dawai al-ijaba, na kinyume chake ni mawani'ul ijaba. Kuna mambo yanapelekea dua zako zijibiwe. Ukiyafanya hayo, ukiwa kwenye hali hizo, dua yako hairudi ukiomba. Na nani miongoni mwenu anayependa kuomba dua isijibiwe? Ili dua yako ijibiwe, uyajue mambo ambayo ukishikamana nayo dua zako huwa haziwezi kurudi. Wabitali uyajue mawaniuhu, yani viziwizi, awaik, usijue vile viziwizi vya dua. Ukishikamana na hayo utaomba dua minal ula ila al-ukhra, na dua zako hazitojibiwa. Ni yepi yanapelekea dua kujibiwa na ni mambo gani yanazuia dua zetu zisijibiwe? Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfirullaha al-azim yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.